Ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu Tanasha Donna aweze kuondoka hapa nchini Tanzania na kuelekea huko kwao Kenya 254, lakini pia watu wengi tulizoea zile mbwembwe kama ambavyo alikuja hapa Bongo, waandishi wa habari walikuwepo kibao pale airport, lakini pia tunakumbuka Zari alivyokuja, kulikuwa na kelele nyingi, lakini pia Instagram ilikuwa imechangamka kama ambavyo juzi kati ametukumbusha kutuambia kwamba kumepoa kule mjini Instagram au vipi bwana. Lakini pia baada ya Tanasha Donna kuwa ameondoka na kurudi nchini kwao Kenya, kumekuwa na maneno mengi sana, watu wanajiuliza ni nini kilikuwa kinaendelea kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, na ukizingatia mwishoni wakati anaondoka kulikuwa kama mambo hayako sawa hivi, baada ya Platnumz pia kufunguka kwamba yeye yuko single tofauti na watu walivyokuwa wanafikiria, baada ya kuona wana dance sana pale maeneo ya Element Club au vipi. Lakini pia Hamisa Mobeto, watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana, lakini pia kuna majungu yalikuwa yanatembea kwamba inakuwaje kwa sababu yeye yuko hapa hapa Bongo, lakini tunaona wanakuja wanawake kutoka nje, watu kama kina Tanasha Donna, lakini pia kina Zari the Boss Lady wanakuja wana enjoy na Diamond Platnumz, wanajiachia, lakini pia inakuwa kama wanamvunjia heshima hivi. So taarifa ambazo zipo za chini chini hazijawa wazi. Kuna kila sababu ya kujua ama inatuweka wazi kwamba ni kweli ama hiki ndio kitu ambacho kilipelekea mpaka bibie Tanasha Donna kuwa analala hotelini ama lodge, kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa ametuambia kuwa hajawahi kulala nyumbani kwa Diamond Platnumz. Inawezekana sababu kubwa alikuwa ni Hamisa Mobeto. Kuna vitu vingi ama kuna dalili zinaonyesha kwamba Hamisa Mobeto bana yupo ama anakuwepo mara nyingi sana nyumbani kwa Diamond Platnumz, japokuwa amekuwa ni kama mtu wa kujificha sana. Tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu kuweza kujua kama anaishi nyumbani pale kwa Diamond Platnumz, huwa anaenda ama ni namna gani vipi, lakini kidogo imekuwa kama ni jambo la siri. Na kama unakumbuka juzi kati Platnumz mwenyewe alifunguka kwamba aliwahi kumuita Hamisa Mobeto aweze kumkutanisha yeye na Tanasha Donna kwa ajili ya kuwakutanisha watoto wao waweze kusalimiana, lakini bidada Hamisa kama aligoma hivi kwamba mambo ya mitandao na nini yamechafua hali ya hewa. Unajua Platnumz ana akili nyingi sana, huenda alikuwa anaweka tension kubwa tu kwa bibie Tanasha kuonyesha kama hana ukaribu pia na Hamisa Mobeto. Hatujui ni nini kilitokea, lakini mpaka sasa hivi, yani mpaka muda huu tunaozungumza na wewe, ni kwamba mtoto wa Hamisa Mobeto anajulikana kama Dylan anaonekana yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz muda mrefu sana, na inasadikika ni kama wiki hivi yuko nyumbani pale anakula bata, anajiachia. Sasa tumekuwa tunajiuliza sana mama yake anashinda wapi, kwa sababu muda ambao kijana wetu Dylan anaonekana nyumbani pale kwa Diamond Platnumz imekuwa ni ngumu sana kumuona Hamisa Mobeto maeneo mengine. Yani kama utamuona Dylan pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, basi kumuona Hamisa Mobeto akiwa maeneo mengine tofauti imekuwa ngumu. Sasa inaonyesha ni kama amekuwa akijificha ama kuna sehemu anakuwepo, lakini kwa dalili zilizopo ni kama Hamisa Mobeto bwana bado anaendelea kupatikana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na imekuwa ni siri ambayo bado sisi tumezidi kupewa fumbo. Huenda pia Platnumz amejifunza kuwa na mahusiano ya siri baada ya kuwa na public relationship ya muda mrefu ambayo madhara yake ameyaona na ameamua kufanya vitu kidogo viende private. So tumekuwa tunaamini pia kwamba huenda yeye na Tanasha na bibie Hamisa Mobeto wana mahusiano ya muda mrefu, kwa sababu Hamisa yuko hapa hapa nchini Tanzania. Lakini pia unakumbuka kipindi ambacho Hamisa Mobeto alifanya ngoma ama alishiriki kwenye video ya Alikiba kama video vixen, alisema kwamba alimuomba ruhusa Platnumz Diamond ya kwenda kufanya ile video, na watu wakajiuliza maswali mengi sana, kulikuwa na sababu gani ya yeye kumwomba ruhusa Diamond Platnumz ikiwa wameachana na ni mzazi ambaye wanashirikiana kulea mtoto tu? Kulikuwa na sababu gani ya yeye Hamisa Mobeto kwenda kuomba ruhusa kwa Diamond Platnumz? So hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba hawa jamaa wanashirikiana ama wana mahusiano ambayo kidogo sisi sijui tutayafahamu lini. Sasa hivi kidogo Platnumz amekuwa msiri kwa sababu haiwezekani eti Diamond Platnumz tangu mwaka jana mwezi wa pili kama nitakuwa sikosei, Jamaa yeye yuko single tu mpaka leo. So kuna mwanamke ambaye yupo naye, sisi kidogo tumekuwa tunafichwa na imekuwa ngumu kufahamu. Lakini pia unakumbuka alituambia ama alituahidi harusi miezi fulani hivi, ile pale ya 3 ya 4 hivi, kipindi ambacho tulikuja tukapigwa na corona. Na alifunguka kwamba corona ni moja kati ya kitu ambacho kilizuia harusi yake yeye kuweza kufanyika, licha ya kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano na alikuwa anategemea kufunga naye harusi kipindi hicho alikuwa na wivu sana, na pia ile kwenda kwenye EP ya Zuchu nadhani kama nitakuwa sikosei, kucheza na watu kama kina Wema ambao ni ex girlfriend wake na Hamisa pia akiwemo alimtaja, ilichangia ndoa yake kuweza kuvunjika. Sasa sisi hatuelewi kama labda ni Hamisa mwenyewe ndo alikasirika yeye Platnumz kuweza kucheza na Wema Sepetu pale ndani na harusi ikaweza kuvunjika, ama kuna taarifa zingine tofauti na hii ambayo sisi tunaifahamu. Diamond Platnumz bwana amekuwa msiri sana kwenye mambo ya mahusiano muda huu, tunapata tabu sana kumfahamu shemeji yetu mpya wa sasa hivi. Kuna dada ambaye pia nadhani ni Rwanda ama Burundi kama nitakuwa sikosei, ambaye yeye mwenyewe alifunguka kwamba huyu ni moja kati ya kina dada ambao alitaka kufunga nao harusi, lakini mambo kama yakawa yamegoma hivi. Sasa sisi kwetu tunajiuliza maswali mengi sana. Kama Dylan yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz pale, yeye mwenyewe mama yake yuko wapi? Dylan ni mtoto ambaye Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobeto alimpata, lakini baadaye mahusiano yao yalikuwa hayaendi vizuri, na kipindi ambacho alimpata huyu mtoto ilikuwa ni kipindi ambacho Diamond alikuwa na mahusiano na bibie Zari the Boss Lady. Na unakumbuka hichi kipindi Zari alilia sana kwenye interview ambazo alizifanya, ikiwemo BBC, lakini pia sehemu nyingine nyingine, kiasi kwamba watu waliamini kwamba inawezekana wasije wakawa wana urafiki kiasi hicho yeye na Diamond Platnumz. Baadaye tuliona mambo sivyo ndivyo, na Zari alikuja hapa Bongo akaenjoy na vitu vingine vikaendelea poa. Ewana, mfululizo wa taarifa ama information kuhusiana na Hamisa kuwepo nyumbani kwa Diamond Platnumz zinaendelea. Endelea tu kufuatilia Gospel Unlocked kwa sababu tunayo kila sababu ya kukupatia hiki ambacho unastahili. Mimi naitwa Samba, nafikiri hadi time nyingine.